Ambalo nimelitembelea hili ambalo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliweka jiwe la msingi na tunamtarajia kwamba atakuja kuzindua litakapokamilika. Tumetembelea, hatua ni nzuri, lakini sisi sasa kama wananchi tunatamani hilo jengo watu waanze sasa kulitumia, kwa sababu tunaona kwa nje ukiliona limekamilika, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo havijakamilika kama maeneo ya mfumo wa maji taka ndio ambao kwa sasa unakwamisha. Sasa tunatamani huo ukamilike ili hawa wagonjwa ambao leo tumewatembelea, vile vitanda viko karibu karibu sana. Kwa hiyo hata wale watoto ambao wanahudumiwa hapa pamoja na huduma nzuri wanayoipata, lakini sasa wakiwa wamekaribiana sana na wale wazazi nao, unajua mtu anaweza akapatia changamoto hospitali. Kwa hiyo tunatamani wodi ile ikamilike ili watoto sasa na pia wazazi wao wakae maeneo yenye nafasi, kwa sababu ndio lengo hasa la kuleta hii huduma ya jengo kubwa kama hilo ili liweze kutoa huduma. Na kama tulivyoona, ili jengo na hii hospitali ni hospitali ya rufaa ya kanda, kwa hivyo haihudumii watu wa Mbeya mjini pekee, na hata huko wodini tulivyokuwa tukiuliza tumewakuta wagonjwa kutoka mikoa mbalimbali, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba watu wanatoka sehemu mbalimbali, na tungetamani wanapokuja hospitali wapate huduma bora, kwa sababu serikali inajitahidi kwenye kuboresha miundombinu hii ya afya, na kwa kweli wamejitahidi kufanya kazi nzuri, lakini tunatamani jengo hilo lianze kutumika, na madam tumefika hapa tutalifuatilia kwa karibu ili mambo yaanze kuwa mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa.
Naitwa Petro Furaseme, ni kaimu mkurugenzi wa hospitali kwa sasa. Lakini pia ametembelea jengo letu jipya pamoja na changamoto ambazo zilizopo, lakini bado sisi tuko mstari wa mbele kuipongeza hospitali nani serikali ya Tanzania hasa Mama Samia kwa kutufikisha hapa tulipo. Tumetoka mbali, tumetoka kwenye jengo la zamani, sasa tunaelekea kwenye jengo jipya ambalo litaweza kuchukua wagonjwa takriban 200 na ambalo litatusaidia sana kutoa msongamano mkubwa ambao upo kwenye maodi yetu ya zamani. Na hizi changamoto ndogo ambazo zimeonekana ni changamoto ndogo sana ambazo tunategemea hivi karibuni tutaweza kulifungua jengo letu na kuanza kazi kama mlivyoliona.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.